Asante sana kwa wewe ambaye unachukua time yako na umetumia time yako kututazama. Sisi tunaitwa Wanaume.
Ndio.
Na hii hapa ni Wanaume ya Fim Online. Naitwa yule boy Kachi, lakini niko na ndugu yangu.
Mr. Tonge Nyama.
That's right.
Ndio.
Wiki iliyopita na wiki ile kule tena episodes kama mbili zilikuwa, sio?
Yes.
Episodes kama mbili tumezungumzia usafi, lakini tumeona maoni ya watu.
Ah, sio mchezo. Huko street.
Ni imani yetu kubwa kabisa kwamba kuna jambo watu wamejifunza, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo watu wamepata kupitia zile episode mbili ambazo tulikuwa tunazungumzia usafi kwa wanaume, si ndio bwana?
Ndio. Yeah. Ndio. Yes, kabisa.
Watu wamejua namna ya kufua jeans zinavyofuliwa.
Yeah. Wengine wameshukuru. Wengine wameshukuru.
Ndio.
Mtu anasema nashukuru, mimi si natakiwa nitoke katika kundi la hao, inabidi niwe mpya.
Badilike, mabadiliko.
Kwa hiyo wanashukuru sana.
Kwa hiyo wapo ambao wamekubali mabadiliko na wapo ambao walikuwa na fikra baadhi ya vitu ukivifanya kama mwanaume ambavyo vinaendana na usafi, walikuwa wanahisi labda unakosea, lakini vitu ambavyo sasa hivi wamejua kwamba ni wajibu.
Yes. Yes. Ndio. Yeah. Ila kuna wengine wabishi, wengine wanabaki na misimamo yao.
Wanabaki na msimamo.
Na wanasema bwana, ukitaka undugu wetu uendelee, achana na sisi hapa katika lengo hiyo.
Mimi niache. Sawa sawa.
Yes.
Wanaume karibuni sana. Hii ni episode nyingine, lakini wiki hii au kwenye episode hii leo hii tunazungumzia mapambo.
Yeah.
Mapambo ni nini?
Mapambo nahisi ni kitu kile cha kuongeza.
Kinaongezea kutengeneza muonekano, mvuto.
Lakini lengo ni mvuto, si ndio? Kwa mimi lengo ile kuonekana upekee, kuwavutia wengine, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mapambo ambayo tunakwenda kuyazungumzia leo, tunalenga zaidi mapambo ya mwilini.
Ndio.
Kitu kama hichi hapa, hii ni pambo la mwilini, bracelet, pete ni pambo pia, japo ni ya ndoa.
Yes. Hiyo pambo. Hiyo pete nayo. Sasa kuvaa kidole cha mwisho haisina maana.
Hii ni size ambayo kidole hicho ndio inapita, lakini pia ni katika kutengeneza tu, kujaribu kuongezea kwenye muonekano.
Sawa. Lakini kuna namna mtu akikuona anajua kabisa huyu mwamba. Kwa hiyo ni utambulisho pia.
Sawa sawa. Saa pia ni pambo.
Yes. Na mimi kacha.
Hizi ni wanaita nini?
Si pambo?
Inaitwaje?
Shanga.
Amevaa shanga. Mwanaume amevaa shanga mkononi.
Hii pambo hii. Hii inaitwa kacha.
Pambo na lenyewe. Lakini pia miwani pia ni pambo.
Ni pambo.
Kwa mimi leo nimeamua nitupie mapambo. Lakini sasa kwenye mapambo kuna mapambo ambayo wanaume ni sawa kuvaa, lakini pia kuna mapambo ambayo si sawa.
Ndio. Ndio. Ambayo si sawa. Si sawa kabisa.
Lakini pia ukiachilia mbali mapambo ambayo unaongezea kama yani kitu ambacho kinavaliwa, kuna mapambo kujipamba. Sasa kuna kujipamba.
Kujipamba.
Unaelewa vizuri? Nikisema kujipamba, unaelewa?
Kujipamba. Hapo umevaa mapambo.
Nimevaa mapambo. Afu kuna kujipamba.
Kujipamba. Pamba. Kwa mtoto wa kiume anaweza kujipamba.
Inategemea unajipambaje.
Unajipamba kiwanaume wanaume au umejipamba kwa kumega kwao hivyo kidogo.
Kama swala la kujichubua, badilisha ngozi,
Kubadilisha ngozi. Hiyo mwanangu kitaalamu kujipamba.
kule ni kujipamba.
Lakini kujipamba hiyo ina utata, sio inaingia na
Kwa haraka haraka na rafiki anajipamba, rafiki yako unajua.
nani anajipamba. Hapo naweza nikatafuta kugombana na watu.
Ila unayo
Wana ninao, washikaji ninao, wanaishi maisha yao fresh.
badilisha ngozi kidogo. Mwanaume kubadilisha ngozi kutumia ni nini?
Ndio.
Mafuta inakuwa
Kutumia kujichubua. Kujichubua. Haijakaa poa hiyo.
sijajua. Wewe utatuambia kwenye comment.
Yeah.
YouTube tunapatikana kama Fim Online, lakini Instagram pia tunapatikana kama Fim Online.
Tuambie kwenye comments pale, mwanaume kujichubua, kubadilisha rangi ya ngozi yake, hiyo imekaa sawa?
Ndio. Ila kuna kung'aa.
Si ndio bwana? Kuna kung'aa, ung'aavu unatokana na namna ambavyo unailinda ngozi yako. Alafu kuna kuongezea kitu sasa, utoe hii iingie kwenye rangi nyingine.
Uingie kwenye kwa hiyo kuna miamba ni kutokana na kujali ngozi zao wakawa na afya.
Kwa ngozi inakuwa na afya.
Alafu kuna miamba yenyewe inakataa rangi.
Kwamba mimi hii hapana.
Hii hapana.
Sometimes inakuwa kwa sababu mtu anaangalia ngozi yake kuchora tattoo kwa hiyo. Kaona basi tuongezee kidogo ili tattoo.
Haionekani. Kidogo ili nikichora mnyama mnyama. Kwa hiyo huyu mwamba ana shida.
Na kwa takwimu za haraka haraka tu, idadi ya wanaume ambao wanajichubua, ambao wanabadilisha rangi za ngozi zao, kila siku inavyozidi kwenda inachukuliwa ni jambo la kawaida.
Ndio. Ndio.
Yaani idadi inaongezeka, wanakuwa wengi,
Kwa hiyo hata wale wanawasema wenzao na wanaingia wengine.
wanaingia,
Kwa hiyo sasa bwana, bwana, tutulie bwana.
mkuta mwana mweupe, lakini kwenye knuckles vipi?
Sawa. Unaona kabisa huyu katuibia.
Alafu wanapenda soksi kwa sababu huku chini huku kwenye miguu sijajua yani wanachotumia kubadilishia ngozi kinakuwa na shida gani na baadhi ya sehemu
Maanake yule mtaalamu aliyegundua ile kitu alifeli sehemu moja. Hakuwaza kuhusu kwenye knuckles, kwenye viungio.
huku chini huku inakuwa kama chui chui, kwa hiyo wanaficha na socks. Unaona mshikaji msafi sana, yani unajua tena amevaa socks, hata akivaa ndala akavaa socks.
Tumejua.
Umeona?
Tumejua. Oya wanangu huko tumewaelewa.
Hebu tuchekeche hapo. Sawa bwana.
Yeah.
Kwa upande mwingine pia tukija hapo hapo kwenye kujipamba. Kwenye kujipamba hapo. Kuna sijui niseme ni usanii ndo sanaa, sijajua. Mimi nishakuta mtu mwanaume apiga kiwigi fulani. Sio kwamba ni anaenda kwenye scene labda anaigiza, yani kwenye event piga kiwigi.
Kitaalamu hiyo haijakaa poa hiyo. Kitaalamu hiyo. Kweli. We. Bwana.
Sijaelewa bado alikuwa anataka kumaanishaje. Lakini hapo hapo kichwani. Hapo hapo kichwani. Kuna ambao wanapiga misuko.
Sio dread kama zangu hiyo.
Achana na dread, msuko.
Suko umenyoka. Kwa nywele tatu, si ndio? Nne au
Achana na nywele tatu tu. Yaani style tofauti tofauti kabisa yani.
wamechukua kidogo kule. Si imechukuliwa kule, inakuwaje nzuri?
Ongea na wanaume, ongea na
Oh, sasa mwanangu hiyo imechukuliwa kule. Si uachie so ya kwako hiyo mwanangu.
lakini kwamba fulani hivi nimepiga gym kidari, nimeenda hewani, afu nimekula msuko fulani.
Fresh juu ina msuko. Oh yeah, just imagine.
Mi gangster.
Mimi nilikuwa namuona huyu yani unavyotaja, namuona huyu.
Gangster mimi.
Mbishi yani. Afu katinda vinyuzi.
Kidogo. Hiyo na yenyewe imekaje hiyo? Kusuka japo muonekano wako ndio utakuwa wa kigangster wa kinini vile ambavyo unajitafsiri, lakini wewe umesuka, wife naye kasuka, sister kasuka. Hiyo imekaje?
Mnashare mafuta, si ndio hapo?
Imekaje?
Au
Unakuwa unamstua sister, wewe nistulie zai. Unajua nataka alitoa ule msuko wa wiki ile.
aniweke sawa. Alitoe sawa, aniweke sawa.
Alafu wakiwa wanasuka na wenyewe wanakaa chini wananyosha miguu au inakuwaje?
Nimewaza hiyo. Nimewaza kweli.
Au wamesukwa wamesimama.
Ila kikawaida lazima ukae chini. Kwa hiyo unanyoosha miguu, unakaa mapajani, si ndio?
Katikati ya mapaja yani.
Kwa dada yako anakusuka.
Sio mimi lakini.
Yaani dada yake anakusuka. Anaanza nywele ya kwanza. Sio anapiga stori yake.
No. Wanaume.
Hii ni ngumu. Ila inatakiwa tuelewe.
Lakini pia ukiachana na yeye kusukwa na dada yake, kuna wanaume hao hao akishamaliza kusukwa na dada yake, ashapiga pamba na shower fresh. Msafi huyo ni msafi, kashamaliza Oya sister, zile zako za blue
Zile zako zile umezielewa.
Umezielewa, unajua leo tena.
Basi mimi nipe moja tu niweke huku.
Sio moja tu, hata mbili.
Anataka zote mbili. Alafu hapo na makeup unajua anapigwa na dada yake. Makeup. Kwani kupigwa makeup hiyo imekaje?
Makeup najua kuna namna. Na makeup zina namna. Makeup kuna makeup kwa ajili, mfano bwana Clever akisema bwana taa labda inawakisha mnang'aa sana, kwa tupate ukavu fulani kidogo, kwa ile kuweka hata poda kidogo,
Hiyo sawa kitaalamu kidogo ile unajiweka poa ili uonekane vizuri.
ule ung'aavu ule upungue, ukuwe mkavu kidogo, unaelewa? Hiyo haina shida.
Kwa lakini mwamba amejipiga makeup anaenda kupiga story na Shabani.
Na hereni za dada,
Alafu anaenda kupiga story na Shabani.
hereni za dada au bi mkubwa. Bi mkubwa akajisahau hapa, sijui hereni zake za silver zimechukuliwa akavipigilia, amepigilia
Alafu awe mume wa mtu sasa. Kuna dada pale alisema kukaa na mwanaume ambaye unashare naye yeye. Hebu sikia.
kwenye comments pale.
Kukaa na mwanaume ambaye yeah.
Wanaume kuvaa hereni haijalishi sikio moja, sijui uwe na maana gani kuvaa sikio moja. Kuvaa sikio moja, kuvaa mawili ina ukakasi fulani.
Yani
Japo ni jambo ambalo hivyo hivyo kama nilivyokuambia mwanzo kwenye kujichubua, ni jambo ambalo sasa hivi yani linaenda kama watu wanachukulia kawaida.
wanaongezeka
Zamani watu walikuwa, wanaume walikuwa wanavaa hereni fulani kidogo kidogo. Unaelewa? Sikio moja ilianza. Ilianza sikio moja.
Ndio.
Ikatoka, ikaja sikio la pili kidogo kidogo.
Vinaongezeka ukubwa.
Wakaenda wakaongeza ukubwa, wakaongeza ukubwa, wakaongeza ukubwa. Sasa hivi wanakula malingi.
Alafu fresh.
Oh, nimekula malingi hapo fulani hivi.
Alafu Mnyamwezi mwamba alafu kauzwe.
Nimepoa.
Katoboa sikio kauzwe.
Hii pia imekaje wanaume? Wanaume kuvaa hereni haijalishi ni za ring, haijalishi ni vidogo kabisa vile. Hii pia imekaje? Tuambie kwenye comments, Instagram Fim Online, lakini YouTube pia Fim Online.
Kitaalamu. Yes.
Tunapewa nguvu kubwa kabisa na Fimifu Barber Shop, wako pale Kihonda Mazimbu Road.
Yeah. Yes.
Wanatoa huduma za usafi wa kichwa pamoja na uso. Nazungumzia wananyoa mitindo tofauti tofauti, lakini pia wanafanya scrub.
Inabidi niende wakati sawa.
Wanafanya scrub na
Lakini hiyo fresh. Scrub haina tatizo.
aina unatoa uchafu.
Fresh.
Umeona, wanafanya scrub na vitu kama hizo hapo, facial mask na vitu vingine vingine. Ushanielewa bwana? Gharama zao ni nafuu kabisa, lakini huduma ni nzuri, mazingira yako safi kabisa. Waone pale. Tumeishia kwenye hereni.
Nielewe.
Tukitoka kwenye hereni, tusitop.
Kuna vipindi.
Kuna vipindi.
Mwangu nimekutana na Mnyamwezi huyo. Oya mwamba kapoa fresh mwamba mbavu.
Alafu ndeng.
Nikasema mwanangu yani ujue pointi zote anazo ila kaichomoa moja.
Kwa nini unasema ameichomoa?
Yaani kwa nini sasa utoboe?
Si Tupac.
Shakuru.
Kama Tupac dongo fulani hivi afu nimekula kipini nimevimba.
Kinyamwezi kala kipini. Iko sawa bro. Iko sawa kweli.
Sasa hivi wanatoboa hadi huku na huku.
Kwa wameongezeka sana pua moja, mtu katoboa ya pili.
Pili.
Ili awe tofauti nao kwamba mimi kitambo.
Au tofauti. Wanaume kutoboa pua sio sawa.
Yeah.
Haiko sawa.
Haiko sawa. Haiko sawa.
Kwa sababu unajua hata kwa wanawake watu ambao hawana tafsiri nzuri na hiyo urembo wa kutoboa pua, wapo ambao wana tafsiri tofauti. Kuna ukimwona mwanamke katoboa pua sijui nini nini,
Wehe. Sasa wao wenyewe yani wana ni shida.
wao wenyewe kwa wenyewe ni shida.
Sasa wewe umeingia.
Yaani kuna watu wanaelewa na kuna watu hawaelewi.
Wewe kaingia.
Sasa na mwanaume je?
Yaani sasa hao wanawake wanaomchukulia mwenzao kutoboa pua, sasa wamekutana mwanaume katoboa pua.
Mwanaume katoboa.
Tamu hiyo.
Alafu kuna list kidogo ya watu maarufu sasa hivi wanafanya sana.
Wapo. Wapo. Wapo.
Yaani imekuwa jambo la kawaida, sio? Wanaume kutoboa pua pia hii, nyinyi mnaonaje? Sisi tunaona sio sawa, sio?
Sio sawa, sio unyamwezi wala nini yani.
Sio Mnyamwezi wala.
Haiko sawa.
Hayo ni mapambo ya wanawake, si ndio?
Unawaambia.
Tuambiane ukweli. Tukitoka kwenye kutoboa pua tunaenda mbali.
Kama hii chini hapa. Unajua wewe?
Masai.
Sio mwamba. Kikuku.
Kikuku.
Shanga alafu sasa sio cheni. Kama hii hizi hapa sisi ziko nyingi.
Haiwezi kuwa shanga.
Unachomoa mstari mmoja huu unaweka hivi. Nakwambia bro.
Itakuwa ni kacheni fulani.
Hamna brother. Mimi nakwambia kaka nimejiona. Nakwambia kweli.
Mimi najua wanavaa, hata Diamond alishawahi. Ni kama kitu kama hichi, kama bracelet upana huu kidogo. Ndio wanavaa.
Support. Support.
Kipindi. Mwanaume kuvaa kikuku. Kikuku. Unavaa kitu mguuni hivi. Urembo fulani mguuni. Hiyo imekaaje? Huko
Huo nao ni unyama kweli huo kweli.
umefika mbali.
Baba mtu.
Sasa hivi idadi ya wanaovaa vikuku ni chache. Lakini nishawahi kuongea na rafiki yangu mmoja nikamwambia, umeona hichi kinachotokea baada ya miaka 3 6.
Ndio.
Sasa hivi tutasema hawa ni wanajihusisha na upini.
Ndio.
Sawa. Lakini tukienda miaka 5, 6, 10 itakuwa kawaida.
Na ndio itakuwa mtoko.
Ila kwa Masai kawaida wanavaa viwili.
Kwa Masai ile ni mila viwili.
Wanavaa viwili. Hii itabidi tuongee vizuri na director wiki ijayo, episode ijayo, tumtafute Masai atufafanulie japo kwa uchache, ili episode inayofuata ile tuanze na Masai, tumsikilize Masai. Wanaume wa Kimasai wanavaa vitu kama shanga miguuni, kulia na kushoto. Atufafanulie imekaaje, alafu tutakuja tutashare na wanaume wenzetu, alafu
Wakishaijua maana hiyo, wale wana watajifanya wanasapoti majirani zao.
wote watajifanya Masai.
Wote sisi wa Tanzania bwana, tunadumisha mila.
Lakini sasa kuvaa kikuku kwa mwanaume sisi kwetu pia tumekataa hiyo.
Hiyo hapana.
Sio sawa pia.
Hiyo big no.
Hiyo big no. Ila kama wewe una mtazamo tofauti, sehemu ya sisi na wewe kuwa na mawasiliano ili tuweze kudiscuss vizuri ni pale Instagram Fim Online, lakini YouTube pia Fim Online.
Ndio.
Wewe acha comment yako pale, sisi tutasoma na sisi tutaendelea na mjadala huu pale, si ndio?
Njoo ujitetee.
Kikao ni chetu.
Na mambo.
Besides ubaoni, mada ilikuwa ubaoni tangu juma ngapi sijui. Mada ilikuwa ubaoni, lakini tukapata comments tofauti tofauti.
Sio mchezo.
Comments ni nyingi.
Safari hii bwana, watu walikuwa na hasira sana. Nilichogundua wengi sana wanaumia.
Kuna mambo yanatokea wanaumia.
Alafu wanashindwa kuambia washikaji zao au majirani zao. Wanabaki nayo. Kwa nini mwanangu anatoboa sikio? Kwa nini mwanangu ana kipini?
Sawa. Kwa upande wangu haraka haraka, kuna brother anaitwa Ibrahim Machozi, ni brother yangu.
Ndio.
Yeye alicomment akasema kuvaa hereni kwa mwanaume haina ubaya, ila yeye havai.
Sema ni mbaya, yeye amesema ni mbaya. Hapa mimi naye Shalwasa.
Ndio.
Shalwasa yeye akasema hivi, sio sawa. Lile ni pambo la watu.
Nisikia hiyo.
Kanyamaza. Akaja mwingine Ahmad Machako.
Ndio. Ndio, kaka mkubwa.
Huyu bwana akasema sio sawa kabisa.
Haitakiwi.
Yaani sio sawa kabisa. Alafu hajaongea chochote.
Sio kidini, sio kiutamaduni.
Maana yake kwanza, yani hata nilipoleta mada hiyo, yani hiyo mada nilipomwambia, maana yake kwamba hata simu yangu sio sawa kabisa, nataka maneno mengine hapa.
Kwa nini?
Wewe Ahmad Machako unasemaje?
Sio sawa, lakini kwa nini sio sawa?
Hana cha kuongeza, maana yake haitakii.
Nataka kusikia huko.
Hataki kusikia kabisa. Kuna watu wako serious.
Ndio. Comments nyingine?
Nyingine bwana, kuna mmoja hapa au Sevena Makeki.
Ndio, makeki.
Sevena, Sevena anaitwa Sevena, mdada.
Mdada huyo. Ni mdada.
Huyo mdada aliongea kwa uchungu sana. Akasema hivi, sio sawa. Maana anachukua urembo wa mwanamke na hata hawezi kuheshimiwa na jamii hata awe na pesa kiasi gani.
Anaufanya wake.
Binafsi sipendi.
Kumbe inawezekana wanaume wakawa wanaona unyamwezi kuvaa mahereni, kutoboa pua sikio na nini. Unamvutia nani sasa? Kama wanawake wenyewe tumemsikia Sevena anasema hampendi kabisa.
Hawakuelewi.
Unamvutia nani sasa? Hayo mapambo unavaa hivi, nani avutiwe nayo?
Hapo.
Nani avutiwe nayo?
Hapo maana yake umeweka hilo pambo lako bila kufanya research.
Ehe, kwamba kinampendeza nani?
Nani lengo lako mvutie, akati hao wenyewe hao hawahitaji.
Hawapendi.
Wanataka mikausho imekata.
Lakini pia kutoka Facebook, anaitwa Skola Ngoi anasema mwanaume anayesuka, anayevaa hereni, anayefunga kitambaa kichwani hadi kitambaa, anayekata nyusi, anayepaka dawa kichwani, mablichi nini.
Kanigusa mimi.
Kumbe ni shida hiyo. Hata mimi amenigusa kwenye kupaka rangi. Ndio. Anayepaka dawa kichwani na rangi, anayefungua shati kifua nje, unalingisha kidari.
Hapo kumbe hujafungua. Uko sawa.
Hapa sijafungua, niko sawa ndugu yangu, najitahidi kukaa kwenye mstari.
Sawa. Sawa kaka.
Kushusha suruali boxer likabaki juu, mlege.
Hey.
Huyo jamani hana sifa za wanaume,
Ewa.
si ndio? Anakuwa anazivua zote, anabaki na sifa ya chumbani tu na ya kuhudumia basi, na kwa hayo huwa hayaendi sawa.
Huyo ndo nani huyo?
Anaitwa Skola Ngoi kutoka Facebook.
Katuua.
Mdada huyo, mwanamke.
Kaongea kana kwamba ni kitu alikuwa nacho muda mrefu pa kutema alikuwa haoni. Kwa hiyo alipokutana tu akasema hapa hapa namaliza.
Kikao ni chetu na mambo ni yetu, lakini kwa mbali wanatusikiliza na wenyewe kidogo.
Au wanaruhusiwa kwa sababu sisi hatupo peke yetu.
Kweli ndio.
Tuko nao. Dunia kwetu wote hii.
Sawa. Basi twende pia tukatazame comments ambazo tumezipata kutoka mtaani kuhusiana na mapambo ya mwilini kwa wanaume.
Yeah. Ndio.
Ni mapambo gani yanafaa, ni mapambo gani haina shida.
Ndio.
Tumejaribu kuzungumza na wenzetu wawili watatu, wanaume wenzetu, lakini pia tumejaribu kuzungumza na mwanamke
Ila wanaongea kwa uchungu.
mwenzetu huyu ambaye hawa tunasema ni upande wetu wa pili, ubavu wetu.
Wana uchungu kaka. Yule mwamba aliongea mishipa ilimtoka hivi kaka.
Umeelewa sijui eh?
Alafu akawa ananiangalia bleach yangu akasema nataka kunifanya nini?
Nataka kubomoe na wewe. Umeona bana? Twende tukatazame comments alafu tutarudi. Mimi naitwa yule boy Kachi, lakini niko na ndugu yangu anaitwa,
Mr. Tonge Nyama.
hii hapa ni Wanaume ya Fim Online. Mzee, kwanza shikamoo baba.
Marahaba, ujambo baba?
Si jambo kabisa mwanao.
Ndio, ndio.
Sisi kuna vitu kidogo vinatuchanganya vijana au kama wanaume. Hivi hii imekaaje kwa wanaume? Mwanaume anaruhusiwa kuvaa mapambo ya dhahabu?
Kwa kweli mavazi kama mavazi yapo ya wanaume na yapo ya wanawake. Sasa hayo mapambo ya dhahabu na nguo zingine ni za kike. Kwa hiyo inabidi mwanamke avae kama mwanamke na wa kiume avae kama mwanaume.
Wanaume ambao wanavaa hereni,
Ni makosa kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa na kwa mujibu ya maadili yetu ya Kiafrika na Tanzania. Heleni ni kwa mama tu, sio kwa kina kaka na watoto wa kiume.
dhahabu pia imekatazwa kwa wanaume kuvaa, sio?
Dhahabu kuna wengi siku hizi vijana naona wanavaa kama ni mkufu, hamna shida sana, lakini sio heleni wala sio kwenye pua au sehemu nyingine, hapana.
Masai wanavaa kama ushanga hivi mguuni wanaume. Hiyo pia imekaje?
Kwa Wamasai, kwa sababu ni vazi lao la kimila, kama ni la kimila haina shida. Kwa sababu naona pia wengine wanavaa ile rubega, wanavaa shanga, wanavaa mapambo kichwani.
Ndio.
Hiyo haina shida kwa sababu ni mila yao.
Mimi sio Masai, lakini nimeona mapambo yale kwa sababu Masai, wanaume wa Masai wanavaa na mimi nikaamua kuvaa na kwa nakosea.
Huwezi kukosea kwa sababu watu watadhani ni Masai. Mtu anapotembea hatangazi kabila lake, anatembea kama mtu. Kwa hiyo ukionekana umevaa kama Masai, utajua huyu kijana Masai pia.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Nashukuru.
Bwana, mambo vipi?
Da, fresh wa kwetu.
Kama kawa.
Ushindi.
Unajua nini kuhusu urembo? Mapambo kwa mwanaume.
Mapambo kwa mwanaume, yani ile pale ile look appearance yongo. Hapo yani ninachokijua mimi mwanaume kama mwanaume, si unajua? Lazima uzingatie mavazi, uzingatie mazingira ya nywele nini, uzingatie engo nini, si unajua ile usmart fulani hivi mwanetu.
Oya, ila fresh kutinda nyusi nini, kutinda nyusi hapa kidogo fresh.
Ah, hiyo hapo hiyo kwa upande wangu mimi bwana, yani si unajua hiyo sina sifagilii mambo hayo, ila si unajua kuna baadhi za raia ndio ile
Ukikutana na aliyetinda.
sitamjaji sana, si unajua kwa sababu sisi jua mazingira yake, makozi alokuwa nini, si unajua
Kutoboa kipini kwenye pua, pua hapa.
chapua au cha pia
Mpaka kwenye ulimi wanatoboa sasa hivi.
yani muona hizo kwa upande wa pili, kwa watu wa kiume na kwa sogu sana, unajua si unajua, ila pia hauwezi jua mtu before anaishi vipi maisha yake nini, lifestyle yake nini, si unajua mshua.
Ndio. Kama mwanao ndo ametoboa sasa.
Ah, kwa mimi mwanangu, kwanza sina wanangu wa hivyo, ni siwezi nikaishi na mwana kama huyo.
Maana yake unawakataa.
Ah, so akataa, ila siwezi nikaishi naye kutoka mimi mazingira yangu.
Ila kusuka
Kusuka nategemea, so unajua nakula dread fulani nini, rich boy rasta nini, unyama.
na bleach
Ah, bleach uongo mshua.
au umenitupa mwanangu. Ila mwanangu ukikutana na mwamba mmoja nini ana ucheni hapa, alafu chini pia katia tena ucheni kikuku.
Ah, kikuku anapiga watu wa kike bwana. Sasa unajua, mbona mazingira ya kikuku sijui nini?
Sasa mbona
Hizo tamaduni za watu wengine, kibongo bongo huko kwetu, si unajua sio tamaduni zetu. Kibongo bongo kikiona umevaa kikuku ni mtoto wa kike ujue. Unajua mtoto wa kiume.
Sasa si mastaa wanafanya hivyo.
Sasa ushasema mastafu, sasa mwenyewe mwenzako anafanya kile kitu akiwa kwenye moment fulani, labda anaingia show au vipi, si unajua mshua. Ila sisi tunavyoona vile kwenye video tunaona kama ile namna gani, unajua.
Ndio. Ila kutia meno nini zile nini zile.
Ah, meno meno mia SS midripo dripo nyama, unajua ushindi.
Umo umo. Huo ndo unyama mwingi huo.
Ya, huo nyama.
Dada, habari?
Salama kwema, niko fiti.
Uko poa? Naona jioni fulani hivi nini umepumzika. Mihangaiko
Miaka iko baridi kama ulivyotuona hivi.
hivi kwenye vifuatavyo: cheni, hereni, pete, kikuku. Mwanaume hatakiwi kuvaa nini?
Hakuna anachotakia, yani cheni vikuku inatakiwa avae cheni, na pia kuna cheni zile za kiume ndo zinazotakiwa avae, lakini vikuku hastahili, sio hereni hastahili.
Kwa hiyo mwanaume aliyetoboa pua wewe unamchukuliaje?
Mimi namchukua ni mwanaume mpumbavu, afu ndo wale miongoni ya mashoga ndo tunaowaita hivyo, maana wanaanzia hapo pia, afu pia anazalisha wanaume wenzao.
Mtu katoboa pua lakini ana mke wake, ana familia yake, mambo yanaenda fresh tu, ana watoto. Anakuwaje shoga?
Yaani naweza nikasema katoboa pua na familia yake, sijui labda walivyoelewana, lakini mimi binafsi siwezi nikaruhusu mume wangu atoboe pua.
Mmeo akitoboa pua imeisha hiyo.
Imeisha hiyo, nenda kwetu Mbeya huko, mimi nikale zangu viazi. Hasa wa nini sasa? Ndani nani mwanamume, ndani nani mwanamke? Na mimi nimetoboa nivae hereni, na maana mimi nikimshika nashika kipini, akinishika hivyo na mimi nashika kipini, nafikiri nakwaje?
Mkienda kwenye dressing table mnakuwa
Tunajiremba wote sasa pale, maana mimi napaka wanja na anapaka wanja, anapaka lipustiki na anapaka lipustiki.
leo hereni kavaa yeye, kesho unavaa wewe.
Kesho navaa mimi, ndo ushubwada tusioutaka sasa huo.
Mke wangu zile hereni zako zile za blues kwapi zile?
Dadeki nitakuchambia hadi mama yako alikokuwa. Sawa ni upumbavu.
Asante sana dada.
Haya, Mungu awabariki.
Asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo safi.
Kama kawa.
Yaani show kali.
Naona unyama.
Hatari.
Unyama mwingi.
Tuna amani tele. Yaani kama Tanzania nzima hatuna mapapala, hatuna mpwepwele, yani ni kama show washindane wenyewe, nafasi ya pili watagombana wenyewe. Sisi mwendo daima mbele.
Sasa nikwambie kitu.
Niambie mjomba.
Ukikutana na mtoto wa kiume ambaye unaona kabisa hii rangi sio yake. Amejichubua yani, sio katumia makrimu. Unaona utamwambia nini?
Mimi ushauri wangu najua kapotea. Yaani namwambia wewe umepotea.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanaume halisi lazima asimame kwenye uhalisia wake. Na mwanaume wa ukweli lazima asimamie ukweli wake.
Hip hop.
Lazima aonekane.
Sasa na kipini anacho hapa kwenye pua.
Sasa hiyo ni mbaya zaidi. Nani kosa la jinai hata kwa Mungu haiwezekaniki. Kuingia mbinguni yani ni kosa la jinai. Kutoboa pua mwanaume. Yani kiwa mwanaume umekamilika. Yani haiwezekaniki duniani. Yani tafuta hata kwenye vyombo vya dini.
Sasa si wasanii si wapo wasanii wanatoboa hapa mpaka huku kwenye sikio mpaka wanavaa na vikuku.
Sasa wale pale wanatafuta ufalme wa duniani. Kwa sababu mtu anayejua ufalme wa mbinguni hautafute kwa staili ile. Na uzuri wa duniani ndio lazima watu watafute kwa staili hiyo. Kwa sababu hakuna mwanaume mzuri duniani. Ni mwanaume mzuri mmoja tu ambaye Bwana Yesu Kristo Mungu wa majeshi ambaye tuliokufa naye na ametusaidia na ametuokoa magonjwa. Sasa inakuwaje mwanaume umeokolewa, umeponywa, afu leo wewe unakuwa unavaa vipini, unavaa sijui vipedo, sijui vikatakei? Haiwezekaniki.
Mwambie neno moja sasa yule mtoto wa kiume ambaye ametinda nyusi zake hapa.
Halo, namwambia kabisa wewe umepotea. Hapo cha msingi na cha duniani. Rudi kwenye msingi ambao ulioumbiwa na msingi wa Mungu. Ambao msingi wa Mungu amesema mwanaume lazima ufanye nini? Ujikubali.
Sasa na yule mwingine ambaye amevaa suruali chini ya kiuno hapa. Mlege yule chini ya kiuno. Sasa muda mwingine mpaka ile boxer nayo inashuka chini kabisa yani.
Ushauri wangu kwa mimi ambaye yeye anavaa mlegezo, kwa sababu wanakuambia siku zote na miaka yote mtoto unavyomlea ndivyo akuavyo. Inatokeana na makundi aliyokutana nayo. Makundi aliyokutana nayo ni makundi ambayo yanavaa nguo za mlegezo. Na ishara nguo mlegezo sio kwamba hakuna nguo ambayo inamsize mtu kwenye kiuno. Ila wao ndo wanavaa nguo ambazo haziwafikii kwenye viuno. Kwa sababu mtu anavaa nguo imeishia makalioni au hapa nusu nusu makalioni kwa sababu katafuta mwenyewe. Na ile kutafuta mwenyewe sio kwamba kapenda. Kuna vishawishi kawashawishika na makundi. Makundi ndio huwa anashawishi sana. Unakuta vijana wengi wanaendana na tofauti na nguo walizovaa. Kwa hiyo mtu kama huyo, mimi kwenye kundi langu namtoa. Nikimkuta na ndugu yangu kama kaolewa na dada yangu, namwambia piga chini asana ama mapema. Simtaki kumuona.
Sasa ndani si fresh, mwamba anahudumia fresh, kosa lake nini?
Kosa lake ni ile ile kuvunja sheria, kuvaa nguo ambayo sio size yake.
Kwa hiyo maana yake kwenye group letu huyo akai tunamremove.
Mapema, mnamfagia kama mfagio.
Mwambie sasa huyo kijana ambaye sasa hivi naye anaigaiga sasa.
Bwana, mimi ushauri wangu, kama unaiga vitu kama hivyo, wewe kama rafiki yangu, kama wewe ndugu yangu, ndio maana unaniona mimi, umeona nilivyovaa hivi. Nimevaa nguo ya heshima kwa sababu nina watoto watatu na mke wangu nilimtongoza kupitia nguo safi, nguo ya heshima. Ndio maana hadi mpaka kwa ndugu zao walinipokea kwa heshima. Sasa kama wewe ndugu yangu na wewe unavaa nguo ambazo hazieleweki, hebu tathmini kwamba duniani kuna wangapi wanakuelewa na kuna wangapi wanakukataa. Na ukiona unakataliwa na ulimwengu huu, ujue na mbinguni umekataliwa. Na siku hata ukifa, ujue watu watakuja wachache, watakuja hao wenye milegezo tu ndio watakuzika. Na mwanaume wa kiume siku zote ndio anavaa milegezo. Mwanaume halisi havai mlegezo.
Tupo serious.
Yaani tuko mimi ninaongea tena na hasira na huyo huyo anayevaa vinguo vifupi fupi. We
Fresh. Oya, wanaume kuvaa kikuku.
Bwana sio kweli. Sio kweli.
Kutoboa sikio.
Sio kweli.
Oya, kutinda nyusi.
Mwanaume anaweka kipini. Huyo sio mwanaume,
Kweli.
Huyo kalefti.
Ila katakei kushusha suruali chini ya kiuno. Mabaharia. Kwa kuvaa katakei ni miamba.
Katakei ujue inatokana na fashion. Umeona bwana, kuna wengine ile katika mazingira yao wao kuvaa katakei kwao kawaida. Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi yani hata watu wanaoingia maofisini wanavaa katakei.
Ndio.
Ila huwezi kwenda katika ofisi ya mtu umevaa kipini hapo ukasema mwanaume lijali mbele ya wanaume wenzio.
Sio sawa.
Umeona, hiyo inakuwa sio kweli. Kutokana na one time mtu wa kike anavaa kipini na wewe unavaa kipini. Inakuwa sio kweli.
Ndio.
Mwanaume akivaa kipini, umeona bwana, mwanaume akivaa kipini, umeona bwana, alafu na mwanamke naye akaweka kipini, alafu akawa wanatembea pamoja.
Lazima wapigwe miruzi kutoka na vipi? Yaani wao wenyewe wote wanakopo ile wame left group. Yaani wao wote wawili vyula.
Kwa hiyo ni mtu na shosti yake.
Mtu na shosti yake. Uwezi kumkuta mtoto wa kiume. Wote ile mchicha, mwiba, mchongoma, yani wanaenda. Umeona bwana?
Ndio. Ila kusuka vipi?
Mtoto wa kiume
Kusuka.
Kusuka one time mtoto wa kiume unasuka kutoka na vipi inategemea sasa. Kutoka na wengine wanataka kufuga rasta, umeona bwana? Kutoka na kama mtu anataka kufuga rasta lazima nywele zake azikuze.
Kacha.
Umeona bwana? Katika mazingira ya kukuza nywele kuna kukuza nywele kwa design nyingi.
Ndio.
Umeona bwana? Kuna mwingine anafuga afro, umeona bwana?
Akantaja mwanangu.
Mwingine ile anaweka dread, umeona bwana?
Kwa hiyo kutia bleach nayo. Hamjanibwaga mwenyewe.
Bleach sasa katika mazingira, umeona bwana? Bleach na yenyewe pia fashion.
Fasheni. Hiyo fasheni.
Umeona bwana? Bleach nayo pia fashion.
Oya kujichubua.
Ila sasa mtoto wa kiume huwezi kujichubua mtoto wa kiume. Hiyo mchezo ya watoto wa kike, watoto wa kike ndio wanatakiwa wapendeze.
Maanake biashara matangazo.
Umeona biashara matangazo siku zote, umeona bwana? Ukimwona mtoto wa kiume kajichubua, alafu kisha mwisho wa siku ile kaeka kipini puani, huyo kwetu sisi wali yani.
Ndio. Oya oya.
Si unajua bwana, yani sisi
Oya wanangu. Oya fresh.
Naam, tumepata kuzisikia comments, ndio? Kumbe hata sisi wanaume pia tupo ambao kuna wenzetu wanafanya hivi vitu afu vinatukwaza.
Vinatukwaza, lakini sasa utawaambiaje? Utawaambiaje afu wengine ndo wana hela, wengine mabosi zao.
Sema Kigelegele amefunguka. Na uzuri amefunguka, anahusisha haya mambo na vitu vya imani, vitu vya dini, kwamba hata maandiko hayajasema hivyo.
Afu mtu smart kweli bwana. Mtu smart kumbe anazingatia sana.
Hata mzee wetu baba umemsikia baba.
Mzee naye kaongea kwa hekima, unaona kabisa moyoni anaumia.
Lakini baba naye ametuchanganya kidogo. Kwenye kikuku kasema ukivaa watu watasema wewe Masai.
Umeona
Anakataa, lakini kuna muda akasema sasa ukivivaa watu watajua wewe ni Masai.
Umeona sasa kama ukaficha kitu.
Katuchanganya kidogo hapo.
Kwa hiyo ni kwamba kuna watu huenda anafahamiana nao, kwa hiyo anaogopa kuwabomoa.
Tukimpata Masai atatupa majibu sahihi.
Tumeelewa ameogopa kuwavunja.
Ndio.
Lakini wewe ulisema Masai amekupigia mwenyewe. Tunamtaka.
Sawa. Haina shida. Haina shida. Tulikuwa tunazungumzia mapambo ya mwilini kwa wanaume, mapambo gani yanafaa hasa kuvaa. Ukivaa inakuwa haina shida kwenye utamaduni, hata kwenye jamii, lakini haiondoi yule sifa ya wewe kuwa mwanaume. Umeelewa? Lakini pia mapambo gani hayafai.
Alafu nanili ulimsikia Director Clef anasema eti ule unyama. Eti kutoa pamoja ni unyama.
Okay. Behind the camera anaitwa iDirector Clevo X. Yeye ndo anafanya sisi wewe unatuona. Yeye ndo anafanya vitu vyote vinaenda sawa, sio? Okay, until next time, until the next episode. Mimi naitwa yule boy Kachi.
Yeah, yuko na Mr. Tonge Nyama.
To follow Instagram kama Fim Online, lakini pia to follow kwa, unaweza kutu subscribe na kuacha comment zako, lakini ukaweka notification on pale YouTube, lakini pia TikTok na Facebook.
Ndio. Ndio.
Tuachie comment zako huko, afu sisi tutakuja kudeal nazo. Usisahau kuangalia ubaoni kutambua ama kutoa mchango kwenye mada ambayo itakuwa kwenye episode ijayo.
Kama kawaida.
Tukutane tena.
Wiki ijayo. Ila nanili bro, tuweke sawa. Ujue muda mwingine tunatoka hapa tunashindwa kusalimiana na watu.
Shauri zao. Shauri zao.
Sasa sio kama tuna point wao moja kwa moja.
Shauri zao.
Sisi tunaongelea wote.
Ukiona mtu anakuchukia inamhusu. Kikao ni chetu na mambo ni yetu.
Imeisha hiyo.